Imani inatenda. Tukisoma katika Marko sura ya 11 na mstari wa 22 hadi 23, tutasoma. Inasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayewambia mlima huu, ng'oka ukatupe baharini, wala asioni shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemaye yametukia, yatakuwa yake. Neno zito sana hapo. Imani ni jambo ambalo una uhakika nalo, jambo ambalo huwezi kwenda kinyume nalo, hata kama mazingira yanapinga. Imani inaona lisiloonekana. Ni imani hiyo analoliongea Yesu katika Marko 11 mstari wa 22 na 23. Wakati mazingira yanakataa, wakati mambo ya maisha ya kawaida ni kama yanapinga imani kwa asilimia zote, imani bado inakataa kwa sababu inaamini Mungu. Na imani ya jinsi hiyo inayoleta miujiza ndani ya maisha yetu. Wakati hatuna fedha, tunamwamini Mungu kwamba tutakula. Wakati hatuna sijui tunaumwa, tunaamini kwamba tunapona, tuna uponyaji. Wakati mambo yanaonekana magumu sana, tunaamini kwamba Mungu ana njia ya kutuokoa pale. Ni imani inayokataa mipingamizi inayofanya hata milima ing'oke. Unaona, hiyo ni imani ambayo inatenda. Na usione kwamba ni vibaya kama wewe sasa hivi haya ninayoongea unasema kwamba kama ni hivyo mbona mimi sifai? Siwe hivyo. Neno la Mungu liko pale kwa kutufundisha na kwa kuleta ubora ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo kama wewe leo uko katika level moja ya kuamini kidogo sana, unaweza ukajenga hiyo imani ukafika katika imani ambayo inaishi ndani ya miujiza kila siku. Ninajua kwa uhakika ni hivyo. Mimi ndani ya maisha yangu kuna mambo mengi ambayo kwa kweli nikipiga hesabu na akili zangu isingewezekana. Isingewezekana hata siku moja. Lakini kwa mahesabu ya kimungu ninaishi ndani ya hiyo imani na ninaona mambo ndani ya maisha yangu ambayo yanakuwa tofauti sana na kama ingekuwa sio Mungu. Kwa hiyo ni imani ambayo iko ndani ya moyo wako, ambayo imetua ndani yako, na hiyo inaleta matokeo. Biblia inasema kwamba imani inakaa moyoni. Tukiangalia Warumi sura 10 na mstari wa 10. Warumi sura 10 na mstari wa 10 inasema hivi: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Imani ni kitu ambayo lazima itue ndani yako. Lazima itue ndani. Ni jambo la imani. Unajua watu ambayo hawana imani wanapinga sana kwa sababu wanashindwa kuelewa. Lakini ni kitu ambayo ikitua ndani yako, wewe mwenyewe utajua kwamba hiyo imani ipo. Si unaamini kwamba umeokoka. Hiyo imani imetua ndani yako. Neno la Mungu limekuwa uhakika kwako ya kwamba umeokoka, uko safarini kwenda kukaa pamoja na Baba yako mbinguni. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo Wakristo tunayo ndani yetu. Hatuna wasiwasi na hiyo. Na ambapo ukifikiria hiyo ni jambo kubwa sana hata kuliko kupona ugonjwa. Ni jambo kubwa sana. Wokovu ni muujiza mkubwa sana. Kwa hiyo hiyo tunaweza tukaikubali, imetua ndani yetu. Ndio maana tunajiita Wakristo, ndio maana sisi ni waumini. Lakini kuna mambo mengine pia ambayo tunahitaji kufanyia kazi. Labda imani ya wokovu ni rahisi kuamini kwa sababu wewe na mimi hatuhusiki hata kidogo. Ni Mungu tu. Sisi tunahitaji kuamini tu, inafanyika. Ambapo kama unahitaji kuamini Mungu upate kazi, wewe unahitaji kuamini Mungu upate kazi, si ndio? Kama unahitaji kuamini kwamba mtu atapona unapomwombea, wewe pia unahitaji kwanza kuenda kumwombea huyo mtu, halafu kuamini kwamba itafanyika. Na hiyo ni kazi kubwa kidogo ambayo inakuja wakati imani ya jinsi hiyo inatoa ndani yetu.
Imani hiyo ambayo inakaa ndani ya moyo wako ndio imani inayobadilisha mazingira, ambayo inahamisha milima. Na Yesu anaongea juu ya kung'oa mlima na kutupa baharini, lakini milima inawezekana ikawa ni mambo mbalimbali. Ni mfano, kama huna kazi inawezekana ni mlima kupata kazi. Kama unahitaji kuenda chuoni na hujui namna ya kufika pale, ni mlima. Kama unahitaji kuanza familia lakini huna jinsi ya kuweza kuoa, ni mlima. Kama mambo mengine, kama huna chakula nyumbani, ni mlima mojawapo. Lakini imani ya jinsi hiyo inang'oa milima ya jinsi hiyo kwa sababu inaona ile kisichoonekana na inaleta majibu ya maombi yako. Hiyo ni ahadi ya ndani ya Biblia. Sio mimi ninayosema, sio wahubiri wanayodai hivyo. Biblia inasema na inaanza kufanya kazi wakati inatua ndani yetu. Na mimi ninajua wengi hawapendi mafundisho ya jinsi kwa sababu ni kama vile inaleta madai juu yangu. Lakini kusudi ya Biblia sio kwamba wewe ujisikie vibaya, ni upate faida ya kuwa mtoto wa Mungu. Na inathibitishwa kwa maneno ya Yesu mwenyewe. Anasema katika Mathayo 21 na mstari wa 22. Ngoja tusome na mstari huu pia. Inasema hivi: na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Unaona? Kwa hiyo kuamini tunapoomba ni jambo la msingi sana. Sio kwamba tunapiga maneno mengi sana. Unajua wengi, kuna watu wanajua kuomba masaa, lakini bado ni kama wako vile vile. Wanafikiri kwamba maneno mengi ndio yatafunga kazi, lakini tunajua maneno mengi hayafungi kazi. Neno la imani, ombi la imani, labda unatamka maneno mawili tu, moja tu, kama ni la imani, inatosha kwa kubadilisha hali. Imani inayokaa moyoni, ambayo ina uhakika, itapewa kila litakaloomba. Yesu anayesema hiyo, sio mimi, sio mtu mwingine, ni Yesu mwenyewe, mwana wa Mungu anasema hivyo. Kwa hiyo ukitaka kumpinga yeye, haya, go ahead, fanya, mimi sitampiga mwana wa Mungu. Akisema yeye, mimi naamini kwamba ni kweli na ninahitaji kujifunza vipi iwe hivyo kwangu. Kama kuna imani ya jinsi hii, na kama tunaishi katika ulimwengu unaoongozwa na shetani, si ajabu kuona kwamba shetani anapiga vita sana imani ya jinsi hiyo. Shetani hatapenda wewe hata siku moja uanze kuamini kwamba kuna ahadi nyingi za Biblia juu ya maisha yako. Yeye hatapenda uombe kwa imani, hatapenda uombe kwa mashaka, kwa sababu wakati unaomba kwa imani na unapewa kile unachokiomba, Mungu anapewa sifa, na hii inamkera shetani sana. Hapendi hiyo hata siku moja. Hapendi Wakristo wafundishwe juu ya imani hiyo. Kwa hiyo wewe unapojibiwa maombi, Mungu anapewa sifa na unamkera shetani, na hiyo tunapenda sisi. Tunapenda kumkera shetani kwa sababu tunajua wewe ameshindwa, anajua ameshindwa. Ni kama vile hataki tu, hataki kukubali. Umekaa katika discussion labda na mtu ambaye unajua yuko kimakosa lakini hataki kukubali. Inakuwa ni hivyo, shetani hataki kukubali, ameshindwa. Na sisi tunapoweza kuishi maisha ya imani, ni kama vile kila mara unapojibiwa ombi, yeye ni kama anakumbushwa juu ya kushindwa kwake. Kwa hiyo Mungu wa imani ni Mungu wetu, na yeye anapenda tuwe kama yeye, tuwe na imani kama yetu. Kwa hiyo neno ndogo yenye maana kubwa, imani, imani ya kimungu. Tutakapoendelea tutakwenda kuangalia jambo lingine ambayo ni muhimu sana pia katika mafundisho hayo. Imani inamfukuza shetani. Hiyo ni kipindi kinachofuata.